Napenda kuwakaribisha ndugu watazamaji wa chaneli yetu ya Kilimo Bora na Ushauri. Napenda niombe radhi kwa sababu ni muda mwingi hatujatuma video zetu au hatujaingia darasani kwa ajili ya kufundishana masuala yetu ya kilimo. Chaneli yetu ya Kilimo Bora na Ushauri ni chaneli ambayo inahusisha kabisa masuala mazima ya kilimo, kuanzia masuala ya kilimo nafaka hadi masuala ya bustani. Kwa hiyo niombeni radhi sana kwa sababu tumekuwa muda mwingi hatupo online na kutuma vitu ambavyo kinafaa sana kwako. Leo nipende kuwakaribisha sana katika shamba letu la nasari la kitunguu. Eneo hili ambalo unaona hili kwa ukubwa wote huu ni eneo ambalo limeandaliwa na tumeliandaa kwa ajili ya kuandaa mbegu ya kwenda kuhamisha kwenda kupanda kwenye hekari 30. Wale wageni ambao channel yetu ndio mara yao ya kwanza wanaingia na kuifuatilia, niwakaribishe sana. Subscribe, like na ucomment, uangalie vitu vizuri ambavyo vinaendelea. Sasa leo tuko shambani hapa na hili ndo eneo letu la kitunguu. Hizi ni mbegu ambazo tayari tumekwisha kusia na zimefika kabisa hatua ambayo ya kwenda kuhamishika. Tupite darasani kwa ajili ya kufundishana namna ya vitalu vyetu ukubwa vilivyo na aina ya mbegu ambayo tumeitumia hapa. Hii mbegu ni Red Bombay. Red Bombay hii imepatikana Mang'ola. Ni kitunguu ambayo inatoa barubu nzuri. Cha kwanza katika kilimo cha kitunguu lazima uangalie aina ya mbegu ambayo unakwenda kuitumia shambani. Kilimo kina faida sana endapo utaanzia sokoni kwamba je, mnufaika au mtumiaji anahitaji kitunguu cha aina gani? Sisi bwana kama wataalamu wa kilimo tumeamua kabisa tulianzia sokoni tukaangalia kwamba watu wanapenda sana kutumia kitunguu cha aina gani, tukaamua kuja na Red Bombay. Hii ndio mbegu yetu ambayo unaiona iko hapa sasa. Hivi vitalu vyetu vina mbegu. Vipimo vya vitalu vyetu kuanzia hapa mwanzo hapa hadi hapa ni mita 1.5 na kuja kabisa hadi hapa mwishoni hizi ni mita 5. Tumesia mbegu iko vizuri, tumeihudumia, na matumizi ya hapa ambayo tumeyatumia sasa kwa ajili ya kurahisisha kazi, tumeamua kutumia mfumo wa falo kwa ajili ya kunyweshea maji. Kwamba ni kwa nini hatutumia mfumo huu wa keni au mfumo wa irrigation? Kwa sababu ni eneo kubwa ambalo tumeandaa mbegu na ni eneo kubwa sana ambalo tunakwenda kulipanda. Kwa hiyo tutumie mfumo wa falo kwa ajili ya kupunguza gharama. Na ninaamini mfumo wa falo una vitu vingi sana. Cha kwanza ni unaporuhusu maji ya falo kuingia mengi, naamini kabisa unaingiza na magonjwa. Lakini magonjwa yanatibiwa kwa dawa. Kilimo cha falo hiki ni kilimo ambacho mtu yeyote yule hata ambaye hujawahi kulima, unajifunza kilimo, hakina gharama kubwa sana. Kwa maji yanatiririka kwenye mtaro ule, kifua unafungulia naingia, unakuwa unapunguza kabisa gharama za maisha. Kwa sasa nikuombe sana ulike na ucomment, subscribe, uende kuona vitu vizuri ambavyo vinatoka kwenye channel yetu ya Kilimo Bora na Ushauri. Twende shambani ukajionee eneo ambalo nimeandaa, vitalu nimeandaa na tayari tushaanza kuhamisha kwanza kupanda. Asante sana. Ndugu mtazamaji, kama ambavyo nimekwambia kwamba sasa tunakwenda kwenye eneo letu ambalo sasa tayari tushaandaa kwa ajili ya kuhamishia mbegu yetu ya kitunguu. Kama unavyoweza kuona hapa, hivi ni vitalu unavyoona vimeandaliwa, kwamba kuanzia eneo hili hadi kule unaona kote kwenye miti kule ni vitalu ambavyo sasa viko tayari kwa ajili ya kuweza kuhamishia mbegu. Naomba turudi darasani tufundishane. Kitalu hiki unachokiona kutokea hapa kilipo, tuta lipo hii tuta la hapa hadi tuta hili hapa ni mita 2, na kutoka kwenye mtaro wetu wa maji ambao tunanyoshea kuingia ndani kwenda mwisho wa kitalu chetu hapa ni mita 10. Kwa nini tumetengeneza mita 10? Kwamba eneo hili lote nikilipanda kitunguu kwa space sahihi ambazo ni rafiki, nina uwezo wa kuvuna gunia moja kwa kitalu kimoja. Kwamba nikishakwisha kupanda kwa space sahihi na Nikatunza vizuri, lazima jaruba moja hili ambalo naliona hapa lina uwezo wa kunipatia gunia moja. Na maji yanaingiaje sasa? Kuna huu mtaro ambao unauona hapa. Huu ni mtaro ambao tunatumia kunyweshea maji. Main kanali yetu ya maji itakuwa juu pale, ambapo itakuwa inatoa maji kwenye vyanzo vya maji na kuingiza shambani. Baadaye nikishafika hapa maji yangu nitafungulia hapa. Nikishakata hapa mfereji naingiza maji huku kwa ajili ya kuhudumia. Na nikifika nikijaza huku maji nikafunga tena, lazima niruhusu maji tena yaingie upande huku, nitafunga. Nimetengeneza eneo pana, mfereji mpana ambao mfereji wetu huu kuanzia hapa hadi hapa, hizi ni mita, ni rula mbili ambazo ni mita 60. Kwa hiyo nikombe sana, niukaribishe. Shamba sio gharama, kilimo sio mateso, kilimo ni kujituma, kilimo ni kujipambanua. Niendelee kukukaribisha sana kwenye chaneli yetu ya Kilimo Bora na Ushauri. Subscribe, comment na like. Endelea kutufuatilia. Na bado pia kuna maswali ambayo yapo mengi mnajiuliza kwamba chanzo cha maji kiko wapi. Nitakupeleka pia ambako maji tunatolea hadi kuwafikia shambani. Asante sana, karibu tena mtazamaji wangu kwenye Kilimo Bora na Ushauri. Tuko site, fuatilia tu vizuri, mambo mazuri yanakuja. Tumerudi site, tumerudi kutoa elimu ya kilimo kwenye chaneli yetu ya Kilimo Bora na Ushauri. Chaneli yetu ili ikue inakuhitaji wewe utazame na ujifunze kilimo. Hautakiwi kurudi darasani kwenda vyuoni. Vijana naomba vijana niwashauri sana vijana. Tuacheni kupiga makelele. Tuingieni shambani, maana kilimo ni uti wa mgongo. Zamani ilikuwa ukiulizwa kwamba wewe ni mkulima lazima ujifiche, mimi ni mtoto wa mwalimu. Sasa hizi ukisema mimi ni mkulima unajidai. Karibu shambani jidai wewe mkulima, uko vizuri. Asante sana.